Uhuru, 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 nani anao? Uhuru nani anao? Na kama hatuna, ni nani anayeweza akaleta uhuru? Kama hatuna uhuru, nani anaweza akaleta uhuru? Nani anaweza akaleta uhuru? Na nani ana uhuru? Kwa sababu wewe labda unaweza kusema labda kwa sababu labda kama Marekani sijajua, lakini si ndio unasikia kwamba akina Trump anapona pona risasi huko hivi, kupona pona hivi, pona pona za risasi, unapona pona kwenye hatari fulani, wewe unaweza ukaniambia kwamba una uhuru? Yaani wewe kupona pona, kwa mfano kama kina Trump, yaani hatari au mashaka ya wewe mwenyewe kuona kwamba ni kama linaweza likatokea lolote ama likafanyika lolote, unaweza kusema uhuru. Uhuru, nachojua ni kwamba huo sio uhuru. Huyo mtu maanake bado hayuko huru. Maanake kama upo kwenye namna ya hatari, hauwezi ukasema kwamba uko huru, kwa sababu cha kwanza, uhuru upo kwenye mwanadamu apate uhakika wa kuishi. Sasa narudi tena kwamba nani ana uhuru? Nani ana uhuru? Nani ana uhuru? Okay, ngoja niachane na hilo swali, niseme hivi kwamba hivi nani anaweza akaleta uhuru? Ni nani awezaye, anayeweza akaleta uhuru? Uhuru ambao mtu ambao wanadamu wanauhitaji, ni nani anaweza akaleta uhuru? Je, ni Mungu? Tumwachie Mungu ambaye kwamba ndo atakayeleta uhuru au tufanyeje? Ama wanasiasa hawa ama Chadema na ACT ama CCM hawa, hivi jamaa hawa wataleta uhuru ambao sisi tunauhitaji, Watanzania, Afrika, dunia yote na uhitaji? Wataweleta CCM hawa? Huu nani anaweza akananilia? Nijuacho ni kwamba kwa sehemu kwamba ni vyema kwanza, ni vyema mjue kwamba mahali popote ambapo uhuru ulitokea, kuna mmoja alijitoa dhabihu ya kutafuta huo uhuru. Ndio maana unaona wakina Nyerere walijaribu kufanya ama walifanya kama walipoweza kufanya. Vivyo hivyo wewe ndio utakayeleta uhuru, wewe hapo. Usipoleta wewe uhuru utaleta na yoyote wa CCM wala wa wapi. Uhuru na wewe utauleta wewe. Hakuna cha kusema si na nini. Wewe ndiye ambaye Mungu labda wewe anaweza kukutumia wewe kuleta uhuru, kwa sababu Mungu anapenda wanadamu wote tuwe huru. Wewe ndiye ambaye utaleta uhuru. Wa kwanza ni wewe. Na kama utakuwa unavipigania hivyo vitu, cha kwanza kifo kitakuwa nje nje, mashaka ya kuishi itakuwa nje nje. Uhuru ni wewe utakayeleta, wala hakuna atakayeleta.